Mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, tupo katika uzinduzi wa filamu ya Petu na Garu na tupo na msanii Haji Adamu ambaye ni msanii maarufu sana hapa Bongo, na leo ametutembelea Tanga na natumai anao ya kutuambia. Brother, karibu Tanga.
Asante. Mimi bahati nzuri Tanga ni nyumbani, huwa naondoka na kuja, naondoka na kuja, kwa hiyo umenikaribisha nyumbani kwetu.
Kwanza nikupe hongera, maana Waswahili wanasema mkataa kwao mtumwa. Hongera kwa kuonyesha uzalendo.
Asante sana. Yaani mkataa kwako ni mtumwa na hafai kabisa katika jamii.
Asante. Naam, natumai umecheza katika filamu ya Petu na Garu.
No, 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 mimi sikucheza, lakini kwa kuwa nilijua inazinduliwa nyumbani kwetu nikasema basi nije kwa ajili ya kusupport.
Asante. Unamzungumziaje Mr. Malalo?
Malalo mimi namjua wakati nikianza kuigiza katika miaka hiyo. Mimi nianza kuigiza miaka ya 98, ni umri wa mtu sasa hivi, mtu mwenye familia yake labda. Kwa hiyo Malalo alikuwa ni mpiga picha wakati mimi naanza kuigiza, wakati mimi sijui kamera ni nini, ama nilikuwa najua lakini vinashuka mkononi. Unajua tumetoka katika ulimwengu wa analog ya kizamani. Mimi mkubwa kidogo, sasa hivi na 38 tarehe 11 mwezi huu wa Oktoba. Kwa hiyo nimeanza nikiwa na miaka 18 20 hivi. Kwa hiyo tulikuwa kamera kidogo dogo. Mara ya kwanza kukutana na kameramani mzuri mwenye kamera kubwa ni Malalo. So mpaka leo yupo na produce movie, mimi nasema oh my goodness. Nakutana na mtu mwenye a lot of experience. Kwa hiyo nafurahi kumuona bado ana extend.
Asante. Umemzungumzia kama cameraman, umemzungumzia kama producer. Unamzungumziaje kama mchezaji katika filamu ya Petu na Garu?
Jambo hilo litakuwa la kwanza kuliona leo, na kwa sababu labda na experience kubwa, kwa hiyo nitafurahi kumuona kwa sababu sijawahi kumuona kabla ya hapo, yeye akiwa kama mwigizaji. Mimi najua yeye ni producer, ni script writer, yeye ni cameraman, DOP, na ni mwanafunzi wa director mkongwe sana almarhum anaitwa Hemi Rajab. Kwa wale waigizaji wa zamani wanamjua Hemi Rajab ni nani. Alikuwa mwigizaji wa vitabu vingi, Ngoswe, vitabu vingi tu ameigiza, ameviandika TBT. Kwa Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko, lakini huyu ni mzao wa Hemi Rajab. Aha.
Wewe ni mchezaji tu pamoja na utunzi?
Mimi nipo kwenye, nimecontain kila kitu. Mimi ni mwigizaji by professional, nina hold diploma ya performing art. Na kwenye performing art kuna vitu vingi vimecontain hapo. Uandishi wa script, uigizaji wenyewe, film critics. Kwa hiyo na vitu, yani script writing hivyo. Kwa hiyo na vitu vinne vitano kichwani mwangu na maarifa navyo. Kwa hiyo naweza kuandika script, lakini naweza kuigiza vile vile vizuri, ama naweza kuwa mchambuzi wa filamu. Aha.
Asante. Pamoja na professional yako, ni hisia gani unazitumia katika ku write story? Kwa sababu ukimtafuta mwimbaji wa Bongo Flava au nani atakwambia mimi naandika wimbo, endapo nitakuta sehemu pana miziki inapigwa, wengine pana kelele, pana vurugu za hapa, penye utulivu. Ni hisia gani ambazo unazitumia katika kuandika story zako?
Kwangu mimi mara nyingi ni mguso. Ninaweza kuwa nimekaa mahali ama nikaona kuna mtu amenyanyasika, ama pengine nikaona filamu kutoka mahali mbalimbali, ama kwa mwigizaji mwenzangu pia nikatazama nikasema, ah, yeye kaanzia hapa, mimi naweza kuanzia hapa nikarudi nyuma, ama yeye kaishia hapa, mimi naweza kisa changu kikaanzia hapa kwenda mbele, ama labda nikapata kisa fulani kutoka mtaani tu kwa watu mbalimbali, kikawa hisia yangu nijenga kwamba hili jambo linatakiwa kukemewa, hili jambo linatakiwa kuzungumziwa katika jamii yetu kwa ajili ya kuelimika kwayo. Kwa hiyo inavyonijia hisia mahali kokote pale huwa naamka nayo. Ama sometimes naweza nikawa nimelala saa 9 saa 10 usiku nikastuka nimeota kisa fulani kizuri, huwa kinanijia, sijui ni maono, sijui ni nini kinanijia, na nikiandika sinema hiyo mara nyingi huwa inapendwa sana. Aha.
Asante. Wapo waandishi wengi wa story ambao wamekata tamaa, wakuta anaandika story leo, kesho anasikia story yake imechezwa, andika bila maslahi yoyote kwake. Unasikia story ameandika, labda wamecheza filamu, sijui labda hard disk zimecorrupt. Hilo nalo unalizungumziaje kama mkongwe na mtaalam kabisa professional katika tasnia nzima hii?
Wasikate tamaa kwa sababu hajakatwa kichwa. Wasikate tamaa, kuna leo, kuna kesho pia. Kwa hiyo kuanguka kwao kwa sasa hivi wakuchukulie kuwa ni challenge, ni changamoto kwao. Kwa maana hiyo mtu hujifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo siku moja watakuwa bora, kwa sababu labda anaibiwa, kuambiwa kwamba disk imepotea, script imefanya nini, au nimepoteza flash, script yako imepotea. Wasikate tamaa.
Unabadilisha kidogo kutoka lengo lako lile kuu, unakwenda kivingine, ama unabadilisha mtazamo mwingine, ama unapata wazo jingine, unasonga mbele. Haya ni maisha tu. Unakata tamaa siku ambayo unaona roho inatoka.
Asante. Mara nyingi wananchi hususan wa Tanzania wamekuwa wakiiga kutokana na muonekano wenu nyewe wasanii. Maana tunasema msanii ni kioo cha jamii. Kwanza hongera, umependeza, umevaa vizuri, karibu Tanga. Na sasa hilo nalo nalizungumziaje? Maana leo nimekuona umevaa hivyo, kesho na mimi nitatamani nivae hivyo. Nalo nalizungumziaje?
Ni jambo zuri kumwona mtu amekuvutia machoni ukasema nami nimuige, niwe kama yeye, au ni siku moja ni dress kama yeye. Ni jambo zuri, si jambo baya. Kwa hiyo kwa watu wa Tanga, ndugu zangu, kaka zangu, nasema sawa, mniige, si kitu kibaya, kwa sababu mimi niliamka tu nikasema nivaeje. Nakwenda kwenye event ya filamu, najua kutakuwa kuna giza giza kidogo, kwa hiyo mimi nahitaji mwanga katika mwili wangu. Nivaeje? Nivae white, lakini juu nitupie chochote kama kachumbari fulani hivi, lakini chini asikose muhindi. Kwa sababu kuenzi sinema pia.
Asante. Asante. Umeoa?
Mimi sijaoa, lakini na watoto watatu, Adam, Tariki na Oli.
Asante. Swala la mahusiano kwako likoje na kazi ambayo unaifanya?
Well, ni changamoto kwangu kwa sababu baadhi ya wasichana wengine hutamani ninavyoishi katika character ya uigizaji ni hivyo hivyo katika mahusiano yetu. Hasa mimi ni binadamu, ninaweza kuvaa uhusika wangu vizuri, lakini ninaweza nisiwe hivyo katika mahusiano ya nyumbani, na siwezi kuwa naigiza full time. Haya ni maisha. Mimi naishi na roho na moyo na damu kama binadamu mwingine, na maumivu na feel na naonja na testi hivyo. Kwa hiyo watu wengine hutamani namtaka yule yule niliyemuona katika filamu. Kumbe ile ni character. Wakati mwingine anaambiwa nikonde niteseke, sasa siwezi kuishi vile vile. Lazima nibadilike kidogo.
Asante. Swali langu la mwisho kabisa kwamba wakati unaanza hii tasnia ya filamu, wazazi walipokeaje? Walikupokeaje? Mara ya kwanza wanamuona mtoto wao anafanya hivi, huenda labda ulichezeshwa sini ambayo labda haina maadili kidogo kwa wazazi, walilipokeaje? Na la mwisho kabisa utaniambia kwamba Watanzania unawaambia nini? Unawaachaje Wanatanga? Karibu.
Kwanza wazazi hawakuwa wamependa, walisema mbona kama uhuni, lakini wakasema uchizi, uenda wazimu. Walitaka niendelee form 5 na 6. Mimi sikusoma 5 na 6. Niliacha kabisa baada ya kuishia 4. Baadaye nikajisomesha mwenyewe kwenda kwenye diploma, miaka mitatu ya chuo ya diploma. Hawakuwa wamependa, walikuwa wamechukia kabisa. Lakini siku moja nilifarijika sana kuona babangu yule alikuwa yuko Mbeya, anaendesha maroli. Alikuwa yuko Mbeya, amepeleka mafuta. Sasa pale loji amelala, akaona filamu inaitwa Masaa 24 Mpasuko Moyoni. Ni ambayo mimi ndio styling wako. Akatazama ile sinema, akasema huyu si ni Haji huyu. Akawaambia watu mwanangu, mwanangu. Watu wakasema hebu simamisha, kusimamisha kwanza. Pap. Ilikuwa VHS wakati ule. Wakasimamisha kwanza, maana ilikuwa mwaka 2002. Wakasimamisha VHS. Top. Huyu mzee hivi amelewa au nini? Wakati hatumii kinywaji chochote, hatumii kilevi. Mbona hivi? Mwanae huyu amtoe wapi? Akasema subiri nipige simu. Akanipigia simu. Baba, mimi nani wako? Ilikuwa swali kwangu gumu sana. Nikasema baba amekasirika au ni nini? Nimemkosea kitu gani? Nikawa natafakari. Nikakata simu mimi. Akapiga tena, mimi nani wako? Nikasema wewe babangu. Maka wanatetemeka. Na mimi nikajibu kwa ile jazba kidogo. Waambie hawa, waambie, mpe simu, ongea naye, mimi nani? Mimi nani? Nikasema baba, mimi jamani, najisikia proud. Wakati alisema mimi mwendawazimu kuigiza. So nikajisikia, oh, kumbe hichi kitu sitaki kukiacha tena, ila nikifanya katika ubora wa hali ya juu. Yeah. Na kuhusu Wanatanga nina deni. Nina deni kubwa sana. Nina deni kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Tanga kutoka wilaya ya Pangani, na nahitaji kufanya kitu kizuri kwenye Tanga. Naumia leo mtu ametoka nje ya Tanga kufanya filamu, anazindua filamu hapa, mimi nakuwa mgeni tu wa kuhudhuria. Ni kitu ambacho kinaumiza kidogo kwenye moyo. Na najua hii deni nilitafutia kwa watu wa Tanga, ila nawaahidi kuwa narudi Tanga as soon as possible, na nakuja kukamilisha hili jambo, nakuja ku accomplish kila kitu. Kwa mission yangu itakuwa possible, sio impossible.
Asante sana.
Asante.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, ndio mwisho ya kuongea na bwana.
Haji Adamu, baba na filamu za Kitanzania.
Asante asante sana.